Israel Yohana. Na kawaida mambo yanapotokea mimi huwa nayazungumza spiritually, kwa sababu life we live is spiritual.
Mm.
Na kama maisha yetu ni spiritual, mambo yote yanayofanyika ni spiritual. Lazima watu waelewe ni nini kinachoendelea katika ulimwengu huu, sasa hasa sana katika nchi ya Kenya.
Yes. Mm.
Ya hivi majuzi tumeona kwamba kuna mtoto fulani ambayo yuko katika nchi ya katika compound ya ofisi ya governor. Ni governor wapi?
Nyeri County.
Governor wa Nyeri.
Mm.
Na yuko mahali pale na kwamba ameshikilia miti kwa 72 hours.
72 hours. Yes.
Na nataka mnielewe vizuri kwamba mimi si mwanasiasa, lakini nataka mfunguke macho kinachoendelea, kwa sababu mimi jambo la kwanza Mungu ameniita niwe mwangaza kwa watu ambao katika giza.
Mm.
Kinachoendelea pale si ati ni kupenda kwa huyo mtoto. Hiyo ndio inaitwanga suicide mission.
Mm-hmm.
Suicide mission inamaanisha kwamba yule mtoto kuna mtu ambaye yuko behind him na yuko behind ya lile jambo ya kwamba yule mtoto kumtia moyo kwamba aweze kutoa maisha yake kwa sababu ya kuwa fame.
Mm.
Kwa sababu jambo la kwanza, huyo mtoto kuna mtu hawezi amka tu hivi unasema kwamba nataka kushikilia miti 72 hours upate nini?
Mm-hmm.
Lakini unakuta kwamba kuna mtu tu ambaye anatumika mahali pale kwa sababu ya kunufaika na maisha ya huyu mtoto.
Mm.
Kwa sababu jambo la kusimama kwa muda wa masaa 74, that is a suicide. That is, hiyo inaitwanga suicide.
Mm.
Suicide, kujitoa muhanga. Kuna mtu mmoja tu ambaye alijitoa muhanga kwa sababu ya maisha yetu, naye ni Yesu Kristo.
Mm.
Hakuna yawaye yoyote anaweza kujitoa muhanga kwa sababu ya mtu yoyote hapa duniani, iwe ni mtu, iwe ni dada yako, iwe ni nani wako, haiwezekani. So kuna kitu ambacho nataka watu mfunguke macho hapa. Yule mtoto anapojitoa muhanga pale, yule mtoto amehatarisha mpaka maisha yake. Huyo mtoto akitoka pale, hata maisha yake yatakuwa hatarini. Kwa sababu kwa kawaida mtu anapaswa kusimama masaa 6 kwa siku nzima.
Mm-hmm.
Masaa ambayo unasimama mingi ni masaa 6.
Mm-hmm.
Lakini ukisimama zaidi ya siku moja, kuna shida ambayo inatokeanga, inaitwa shida ya uti wa mgongo. Na kwa sababu amesimama 72 hours, yule mtoto akitoka pale atakuwa na shida moja ya uti wa mgongo.
Hours, yes. Mm-hmm.
Hivyo inamaanisha kwamba maisha ya huyu mtoto yatakuwa hatarini. Huyu mtoto hataweza kufanya kazi yoyote ngumu. Huyu mtoto huyu hata kunini, hata kuzaa itakuwa ni shida. Huyu mtoto maisha yake yote yatakuwa hatarini. Na hata iende ikawa hata kuishi kwake itakuwa tu inategemea sasa kuishi kwake tu labda inategemea neema ya Mungu, kwa sababu maisha yake yamewekwa hatarini. Na watu labda hawajui ni nini kinachoendelea. Hii si jambo la kawaida.
Mm.
Kuna madhabahu yameinuliwa mahali kwa sababu tu ya kwamba mtu fulani, mwanasiasa fulani, aweze kunufaika kisiasa. Kwa sababu niambie, jambo kama hili hakuna mzazi yeyote anaweza kubali mtoto wake asimame masaa 72 kama ameshikilia miti mchana na usiku, kwamba ametoa mahanga maisha yake.
Mm-hmm.
Kwa sababu
Bishop, wanasema ni mashindano ya kupanda miti. Wanasema hivyo.
mashindano ya kupanda miti.
Mm-hmm.
Niambie, kama wewe ni mzazi, utakubali kwamba mtoto wako aingie mashindano ambaye anahatarisha maisha yake, mashindano ambaye atalemaza maisha yake, mashindano ambaye atafanya kwamba huyu mtoto maisha yake yote yawe na ulemavu?
Mm. Mm.
Lazima tuangalie mambo ya haya katika roho kabisa, si mambo ya kawaida. Hakuna mtu yoyote ambaye licha tu ya kwamba ameshurutishwa ama ameahidiwa kitu fulani kwamba baada ya kufanya hiki kuna kitu ambacho ni kizuri utakipata. Kwa sababu jambo la kwanza, hata anapoingia Guinness Book, Jambo la kwanza, hata akipata mamilioni, mamilioni yatasimamia maisha yake?
Mm.
Hayatasimamia maisha yake.
Mm.
Eh? Jambo la kwanza napoeleza hapa, na labda watu mtaona kama mimi labda sielewi nachoeleza. Huyu mtoto baada ya kumaliza haya masaa yote, I'm sure akitoka mahali pale, hata shida ya kutembea itakuwa ni shida kwa huyu mtoto.
Mm. Mm.
Shida ya kutembea itakuwa ni shida, na hata kama atatembea, atatembea kwa muda mchache sana. Na akitoka hapo, unless aende apate matibabu ya dharura, lakini huyu mtoto maisha yake yatakuwa yamelemazwa. Na kuna kitu na mimi nitazungumza tu kwa ufupi.
Mm.
Watu mtanielewa, ambao mko na roho mtanielewa, mko ambao mko mna macho ya roho mtanielewa, na wale ambao mna macho ya roho mtanihukumu vile mtakavyo nihukumu. Kuna madhabahu ambayo yameinuliwa kupitia kwa huyu mtoto, ili kwamba mtoto huyo ajitoe mhanga masaa 73, 72.
Mhm. Mm.
Baada ya kutoka pale, kuna mwanasiasa mmoja ambaye atanufaika tu kwa sababu ya huyo mtoto kujitoa mhanga. Kujitoa mhanga ni kwa namna nyingi, kutoa sacrifice ni kwa namna nyingi. Na anapofanya pale, kuna masharti fulani ambayo kwamba amepatiwa, kuna masharti fulani ambayo amepatiwa kwamba asimame pale kwa muda wa 72, na hata yeye kumuuliza labda atakuwa hajielewi, lakini kwamba ni mambo spiritual.
Mm. Mm.
Ni mambo ya spiritual ambayo yanahusiana na nguvu za giza, kwamba yanaingia ndani ya mtu hajielewi. Anajikuta tu anafurahia kufanya lile jambo, lakini unapokuta anayefanya si yeye anayefanya, lakini kuna roho ambaye inamsukumia kufanya jambo kama lile. Wazazi ambayo mnanisikiza, mko mahali hapa, ni vizuri sana muwatunze, muangalie watoto wenu wasije wakaingiwa na maroho mengine ambayo itaenda kuwagandamiza maisha yao.
Mhm.
Unakuta tu kuna mtoto ambaye anatokaga tu anaenda anafika mahali kwamba yeye anapanda juu ya ghorofa, eh? Na unakuta kwamba anataka aruke labda upande ule mwingine. Yaani jambo tu la kujitoa mhanga ambalo si la kawaida. Nimeona hata wazungu wakati mwingine ati mtu kwamba anataka aruke kutoka ng'ambo ile nyingine, arukie pipe ambayo katikati ya maji na asimame juu yake. So anataka kupata sifa ndio, lakini je, baada ya kupata sifa afterwards nini kitakapoendelea?
Mhm.
Mimi huwa sitabirii watu mambo mabaya, lakini angalia baada ya huyu mtoto kufanyika, nataka walio na macho ya kiroho mtazame huyo mtoto, mniambie ni nini kitakachotendeka baada ya hapo. Walio na macho ya roho wafunguke, muangalie baada ya huyo mtoto kusimama, baada ya mtoto masaa 24, fuatilia maisha ya mtoto uone ni nini kitakachotendeka. Mimi sizungumzi bure, nazungumzaga nikijua kwamba ninachozungumza nina uhakika nacho. Kuna madhabahu yameinuliwa.
Mhm.
Na yale madhabahu yameinuliwa na huyu mtoto, ili huyu mtoto ajitoe mhanga masaa 72, na I'm sure atakapomaliza masaa 72 kuna jambo fulani ambalo linatendeka spiritually, hasa sana kwa huyu ambaye anaitwa gavana wa Nyeri.
Mhm.
Naitwa ni gavana wa nani? Wa Nyeri.
Gavana Nyeri. Aha.
Wa Nyeri.
Mm.
Kuna jambo ambalo nifiche mahali pale, kuna madhabahu ambayo yanainuliwa mahali pale. Napozungumzia habari ya wanasiasa, hakuna mwanasiasa ambaye ameinuka asipokuwa na madhabahu yake ambaye ameinua ya kichawi. Na nitawaambia uongozi wa Kenya saizi uko best namna gani. Uongozi wa Kenya saizi wote uko best kwa uchawi, uko best kwa nguvu za giza. Na unajua kwamba nao watu wengi ambao saizi ambao wanafanya hii serikali inasimama ama inaendelea ni damu ya vijana ambao wanaitwa Gen Z. Angalia huyo mtoto ambaye amejitoa mhanga, ni mtu ako na miaka ngapi?
Mdogo sana.
Mdogo sana, rika ndogo sana.
Mm. Mm.
So kuna roho ya wanasiasa kunufaika kupitia kwa damu ya Gen Z. Na ndio nakuta sasa tunapoelekea uchaguzi, Gen Z wengi sana maisha yao yataathirika, kwa sababu ili wanasiasa tu waweze kuingia katika uongozi.
Mhm.
Unajua kitu ambacho kiko sasa katika Gen Z, napozungumzia sasa Gen Z wengi saa hizi wako desperate.
Gen Z saizi wanaweza fanya chochote tu mradi kwamba wameahidiwa pesa. Na si kupenda kwao, ni shida ambayo iliyoko. Vijana ambao wako sasa wanaweza fanya anything ili wapate pesa. Maisha yamekuwa magumu, kazi, milango yote ya kazi imefungwa, hakuna kazi.
Kweli.
Unakuta hata hawa watoto, hata ndoa zao unakuta kwamba zitakuwa na shida, kwa sababu nao vijana wanaooa hawako. Vijana saizi wa kuoa hawako. Vijana wengi saizi wameingilia katika madawa za kulevya. Vijana ambao wako sasa wengi, namba kubwa ni lazy. Lazy. So unakuta wale watoto, unakuta maisha yao mingi, destiny yao nyingi inatumika na wazee. Wasichana wengi sana unakuta sasa nyota zao nyingi zinachukuliwa na wazee. Hao ndio wanatumia hizo nyota za hao watoto. Anachukua huyo mtoto anamtumia vile anavyotaka. Baada ya hapo sasa unakuta kwamba huyu mzee anazidi kunawiri na kunawiri kwa sababu ya nyota za watoto. So kizazi cha sasa watoto wako hatarini. Na kama uko hapa mzazi, unaponisikiza na uko na mtoto wako, unaona kwamba yuko na nyota kubwa ya maisha, mtoto ambaye unaona kwamba ako na destiny kubwa ya maisha, ni vizuri sana utafute mchungaji, tafuta mtumishi wa Mungu atakaye kushauri kuhusu vile mtoto huyu ataishi maisha ya ushindi, kuhusu huyu mtoto ambavyo nyota yake haitachukuliwa na itumike na wachawi na itumike na wanasiasa. Sasa najua sasa ni nyakati ya kujiandaa katika uchaguzi na mambo mengi sana yatatukia.
Kweli.
Hiyo ni moja tu, baadhi ya moja, lakini kuna mambo mengi sana yatatukia ndani ya hawa vijana, ili tu hawa watu wanaitwa waheshimiwa, Mr. Waheshimiwa, waweze kunufaika katika siasa yao. So si mambo bure, ni mambo sana ambayo inahusiana na witchcraft. It is not godly. Kwa sababu jambo la kwanza, hakuna vile mchungaji anaweza kuja aombee mtoto kama yule afanye suicide.
Lakini Bishop, wanasema kwamba huyu mtoto anaiga Wangari Maathai, mfano wa Wangari Maathai.
Anaiga Wangari Maathai.
Yes.
Sasa jambo la kwanza, Wangari Maathai ni mfu, alikufa, hayuko.
Kweli.
Na Wangari Maathai hata kukufa nini, hakuishi miaka mingi. Wangari Maathai alikufa premature death. So wakati unapoiga mambo ya mtu ambaye alikufa premature death, hata na wewe unaenda kufa premature death. Kwa sababu nao huyu mtu Wangari Maathai maisha yake, hata ukifuata maisha yake ni maisha mengine ambayo alipitia hali ngumu sana katika maisha yake, ili kwamba akuje afikie mahali pale kupata ile tuzo. Na yeye alikuwa amejitoa mhanga. Na hili jambo la kujitoa mhanga si jambo la kawaida. Si jambo la kawaida. Na unapokuta mtu amejitoa mhanga si jambo la kawaida. Kuna madhabahu yameinuliwa, si jambo la kawaida. So ndio unakuta kwamba kuna tofauti ya fasting, na hata kama kuna fasting, sidhani kama mtu anaweza fast kama amesimama 72 hours. Hata kama ni maombi, sidhani kama kuna mtu anaweza simama 72 hours katika maombi. Na kama ni maombi, kuna wakati wa kupumzika, kuna wakati wa kulala, kuna wakati wa kufanya nini? Kuna wakati ambapo labda kuna wakati tu ambapo wa kupumzisha mawazo. Hata kama ni kuomba, mtu hawezi omba 72 hours mfululizo. Kuna wakati wa kupumzika. Kuna wakati wa kupumzisha mawazo kwa sababu wewe ni mwanadamu. Lakini hii roho ya kusimama 72 hours, hauendi haja, hauendi haja kubwa, hauendi haja ndogo, wewe umesimama pale ukingoja 72 hours, si ya kawaida. Kuna maroho ambayo yanafanya kazi mahali pale. Na katika ile ofisi ya governor kuna roho ambayo iko mahali pale ambayo imeinuka, ambayo si ya kawaida.
Lakini Bishop, huoni kama tunachezwa pale? Akisikia haja ndogo ama haja kubwa anajisaidia kivipi?
Ndio nakwambia si kawaida, si kawaida. Hilo jambo, kuna roho inayotumika ambayo si ya kiungu. Si ya kiungu, kwa sababu huyo mtoto mwenyewe hata kama anaongea hayuko katika senses zake. Na unakuta kwamba hata pengine yule ambaye amesimama katika ule mwili si mwili wake original. Kwa sababu unakuta kwamba katika senses zake hayuko sawa. Kuna ile roho imeingia kumbrainwash.
Pale. Ndio nakwambia kwamba kuna madhabahu imeinuliwa mahali pale, na baada ya 72 hours, just watch, just watch nini kitafanyika katika ofisi hiyo ya gavana.
Mm. Mhm.
Just watch ni nini kitatendeka katika maisha ya huyo mtoto. Just keep your eye open, na mtakuja kuniambia.
Mhm.
Sielezi zaidi ya hapo, lakini mtakuja kuniambia. Just watch nini kitaenda kutendeka katika area hiyo, katika ofisi hiyo ya governor, nini kinaenda kutendeka katika wanasiasa huko wa Nyeri. Niangalia vizuri nini kimetendeka, kwa sababu tayari hayo madhabahu yameinuliwa mahali pale na watu hawajui ni madhabahu imeinuliwa, lakini hapo kuna madhabahu imeinuliwa mahali pale.
Mhm.
Watu wanaenda pale, watu wakubwa wakubwa, wanasiasa kupongeza pongeza, lakini there is something behind kusimama kwa huyu mtoto 72 hours. Kuna jambo ambalo liko behind, na mimi nazungumza kama mtumishi wa Mungu, kuna jambo liko behind, si bure.
Mhm.
Na ndio unakuta kwamba maandiko yanasema kwamba kabla jambo litendeke, Mungu lazima anene na manabii wake. So just keep your eye open. Baada ya 72 mtoto yule akitoka pale, nini kitatendeka katika hiyo ofisi ya governor?
Mhm.
Nini kitatendeka? Then baada ya maisha hiyo mtoto, watch maisha yake, nini kitatendeka? Mtanipatie jibu.
Asante sana Bishop. Kuna mtu anakutazama pale angependa kukufikia. Wewe unapatikana maeneo gani?
Ya, niko na ofisi yangu iko Kangundo Road, niko na ofisi Kangundo Road na napatikana kuanzia saa Wednesday, napatikana Wednesday kuanzia saa 1 ya asubuhi mpaka saa 6 kamili. Na Friday pia napatikana kuanzia saa 1 mpaka saa 6 kamili. Siku hizi zingine unless kama utanipigia nikupe appointment, kwa sababu siku zingine sipatikani kwa urahisi, niko na mambo mengi ya kufanya. Niko na huduma kule kwa slums ambayo ni ya kusaidia hao wamama wa slums na watoto kule, maana wanaishi maisha magumu sana.
Mm.
Na ndio tuko na hii huduma inaitwa Penina Rasugu Foundation. Hiyo ni ministry ya kusaidia wamama katika slums, na wasaidia kule vile ambavyo wataishi, vile ambavyo wengi wao hata ikiweza, kuna wale ambao tumesaidia pia kupeleka watoto shuleni, kuna wale ambao pia tumewasaidia pia hata kununua vitabu, na ninashukuru Mungu kwa mahali ambapo tumefika. Na kama uko mahali pale pia ungependa kuwa msaada katika this foundation, unaweza kutupigia simu na tuambie msaada wako tutufikia namna gani. Kama ni nguo, tuambie vile zile nguo zitafika, nguo za watoto, nguo za wamama, viatu za watoto, viatu za wamama, kwa sababu ni wamama pekee yake wanaathirika pale katika slums. Narudia nambari yangu ya simu ni 0722 744 672. 0722 744 672. Shalom, shalom, Mungu awabariki.
Asante sana Bishop.